Ni kweli kabisa tumetokea ajali ambayo imesababishwa na lori la mafuta kwenye mteremko huu wa JKT Sende, ambalo limeenda kugonga Hiace ambayo ilikuwa na dereva moja na kusababisha kifo chake, na kugonga Hiace ambayo ilikuwa imebeba watu watatu na wametoka kama na majeruhi. Na katika ajali hii tunasikitika kupoteza dereva wa Hiace, lakini eneo jingine ni shwari, na sasa magari yameshaanza kutoka ama kupita, kwa maana jitihada ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na RPC na askari wengine wote na kamati ya usalama na mimi ikiwa mkuu wa wilaya, wote wako katika eneo la tukio.
Kwa hivyo ni watu wangapi ambao wamejeruhiwa katika tukio hilo?
Na majeruhi ni watu wane ambao wameshapelekwa, wamekimbizwa hospitali yetu ya rufaa hapa Mbeya.
Na mmefahamu hasa chanzo cha ajali hiyo ni nini?
Chanzo cha ajali kama ilivyoelezwa ni kwamba lile lori lililobeba mafuta kuelekea njia ya Tunduma limefeli breki. Sasa katika kufeli breki lilikuwa linajihami kujiokoa ama kuokoa. Sasa kakuta hii Hiace ambayo ilikuwa haina abiria na hii ilikuwa inaenda kutafuta kuchukua abiria, ndio ile kwenye eneo la stendi hapa, basi ikawa imemfaruka pembeni na kwa imesababisha kifo cha dereva mmoja.
Na wakati lori hilo linapata ajali, lilikuwa na mafuta ama tayari lilikuwa limeshapakua mafuta?
Lori kwa ujumla lilikuwa bado lina mafuta na tahadhari zote zimechukuliwa na kuhakikisha kabisa kuna usalama, ikiwemo magari ya zimamoto tumeshaliita na liko hapo standby, na tahadhari zote zimechukuliwa kuhakikisha kabisa eneo hili linaendelea kuwa salama.
Na hakuna mafuta ambayo yamemwagika baada ya kutokea kwa tukio hilo?
Na kama nilivyoeleza kwamba tahadhari hizo zimechukuliwa, mafundi wako pale, wazima moto wako pale na wamezima kila kitu, kwa hiyo iko katika hali ya usalama kabisa.
Na dereva wa lori hilo yeye yuko wapi?
Dereva wa lori anaendelea kuwa na kupata mahojiano kati ya yeye na askari, na hiyo kazi inaendelea. Na kwa maana anapozungumza ile kwenye eneo la tukio watu ni wengi sana, na tunachukua tahadhari ili kuepusha pia pasitokea ajali yote.